Kuna baadhi ya vyakula ukijua kuvipika wewe mwenyewe nyumbani ni raha sana. Pia inarahisisha maisha sana kama una familia kubwa ama watoto. Hello, hello my beautiful subscribers, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu and it's a gold diva of the all time. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana sana sana, na pia usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Ukipenda video hii usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia ukiona swali usiache kuniuliza hapo kwenye comment section. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mkate mzuri, mtamu na mrahisi sana kutengeneza. Kwenye bakuli lako utachukua maji kikombe kimoja ya vuguvugu, hamira kijiko kimoja cha chai, sukari vijiko viwili vya chakula. Utachanganya vizuri, kisha utaweka pembeni. Kisha utaweka pembeni na kuendelea na process nyingine. Tunaweka pembeni ili ijiumue sasa ile hamira yenyewe. Kwa hiyo utachukua unga wa ngano vikombe viwili na nusu, utauchekecha vizuri unga wako. Baada ya kuchekecha, utachukua maziwa ya unga kijiko kimoja cha chakula. Kama hauna sio kitu cha lazima. Baada hapo utachanganya vizuri unga wako na hamira yako itakuwa iko tayari. Kama mnavyoona imefanya mapovu. Ukiona hivyo ujue hamira yako ni nzima. Baada hapo utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai. Baada ya kuweka chumvi nusu kijiko cha chai, utaanza sasa kuweka unga wa ngano kwenye ule mchanganyiko wa hamira, sukari pamoja na chumvi. Huku unachanganya vizuri, unaweka unga unachanganya, unaweka unga unachanganya mpaka utakapopata donge ambalo limeshikana kwa uzuri. Kwa hiyo utaendelea tu na process hiyo hiyo, unaweka unga unachanganya, unaweka unga unachanganya mpaka utakapoona donge lako limeanza kushikana. Na ukiona limeanza kushikana vizuri tu utatumia sasa mkono kawaida kama hivyo mnavyoona hapa kwenye video guys. Utatumia tu mkono kawaida kukanda. Yes, kwa hiyo utakanda tu hivyo, na baada ya kuona unga wako umeanza sasa kushikana vizuri kabisa, utaongeza mafuta. Mpaka unga wangu unashikana nilitumia almost vikombe viwili na robo tatu. Ule vikombe viwili na nusu nikaongeza tena na kidogo. Kwa hiyo ni vikombe viwili na robo tatu. Baada ya unga wangu kushikana kama hivyo mnavyoona hapa kwenye video, nitaongeza mafuta vijiko viwili, alafu nitaendelea kukanda vizuri kama na ufinya finya hivi kama mnavyoona hapa kwenye video guys. Utakuwa unafanya kama unaufinya finya hivi ili mafuta yaingie vizuri kwenye unga. Kwa hiyo utakanda hivyo unga wako mpaka utakapoona unga wako umelainika vizuri na umechanganyika na mafuta, uko kwenye, yani donge lako limeshikana vizuri na ni laini. Yes. Na baada ya hapo sasa utapaka mafuta vizuri bakuli lako, alafu utauacha unga wako uumuke nusu saa ama mpaka dakika 45, unga wako utakuwa umeumuka kama hamira yako ni nzuri, ama kama uko sehemu yenye joto sana. Kama uko kwenye sehemu ya baridi inaweza ikachukua muda mrefu zaidi, sio mbaya. Baada ya unga wangu kuumuka sasa nitatoa hewa kama hivyo mnavyoona. Ukitoa hewa inasaidia mkate wako usitoke na matundu makubwa makubwa. Yes. Kwa hiyo nitautoa hivyo hewa, alafu nitaongeza siagi. Mimi nimetumia Prestige. Kama huna unaweza ukatumia tu mafuta ya kawaida. Nitafanya tena kama hivyo na ufinya finya ili unga wangu uingie vizuri ile siagi. Na baada ya hapo sasa nitaufanya na ukanda hivyo, alafu nitauweka pembeni kidogo utulie wakati naendelea kuandaa chombo changu cha kuokea. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia usiache kuniachia comment yako hapo chini kama utakuwa na swali, nitajitahidi kukujibu kwa wakati. So utaandaa hivyo chombo chako, na baada ya kukiandaa chombo chako vizuri, utachukua huo unga wako, utafanya kama unausukuma hivi na mkono ili kupata shape ya round, alafu utafanya kama unakunja chapati kama mnavyoona hapo kwenye video guys. Na baada ya kukunja hivyo utaubana, yani Utaubana vizuri ili pasiwepo na sehemu ambazo zitafumuka, yani kama mnavyoona hapo kwenye video guys. Yes, hivyo yani utakisha unaubana vizuri, unaubana vizuri, unaufunga. Baada ya hapo utaweka kwenye chombo chako cha kuokea na kusubiri uumuke tena ndani ya dakika 30, na baada ya dakika 30 utaoka mkate wako kwa moto wa 180 kwenye oven kwa muda wa dakika 40. Kama unatumia mkaa utapunguzia tu mkaa vizuri kama unavyopunguzia wali ule wali wa kizamani, maana siku hizi tunapikia gesi. Na baada ya kutoa mkate wako kwenye oven utaonekana kama hivyo, alafu utakuwa na hiyo gamba yake ya juu itakuwa kama kavu kavu sana. Kwa hiyo utapaka mafuta. Ukishapaka mafuta utaufunikia vizuri na kuacha upoe. Ukishapoa unakuwa tu mlaini kawaida. Ukiona ile hali ya ukavu usiogope, paka mafuta alafu uache upoe vizuri, utakuwa mlaini. Guys, hii recipe ni nzuri sana na ni rahisi sana, unaweza ukaitumia. Kama unavyoona guys, mkate wangu umeshapoa, ni mlaini mzuri, ni mtamu. Guys, msiache kujaribu jamani. Wapikieni familia yako, pikia watoto wako, pikia mume wako. So yeah. Na mpaka kufikia hapa ndo mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usiache kulike. Pia kama utakuwa na swali niulize hapa kwenye comment section, nitakujibu. Najitahidi sana kuwajibu maswali yenu kwa wakati. Kwa hiyo yes, nashukuru sana kwa kuangalia video hii. Kama umefika hapa mwisho guys, nakupenda sana. So until next video guys, bye bye.